Faza, mimi namuita Jacob Steven maarufu kama JB, shabiki wa Simba kindakindaki, Simba acheze na kuku tutamuona uwanjani. Bro, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema, mnaendeleaje?
Mara mwisho kupiga story tulikutana katika ukumbi huu wa Vunja Bei, kulikuwa tunaelekea katika siku ya Simba Day. Mlienda kucheza mchezo dhidi ya Engere na mkafunga katika mchezo wa kirafiki. Mnaenda kucheza tena na Young Africans ambao walikufungeni katika ngao ya jamii. Kwako ni mchezo wa aina gani?
Sifa pekee ya huu mchezo ni dabi. Otherwise ni mchezo wa kawaida kabisa. Kwa sababu ukiangalia kiukweli akili zetu tunatakiwa tuziweke kwenye makundi sasa. Tuone tunapangwa na nani. Si ndio? Lakini kwa sababu dabi na ladha yake, ndio maana concentration sasa imekuwa kubwa kwenye dabi. Simba ni wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Tulivyofungwa au tulivyotolewa kwenye klabu bingwa, ari ya klabu ilishuka. Lakini sasa hivi ari iko juu sana. Wachezaji wamepata nafasi, hata wale wasiopangwa walikuwa wanapangwa sasa, wamejengewa uwezo. Tunaona mchezaji kama Israeli amekuwa na nguvu, hata akipangwa sasa hivi hamna mtu mwenye wasiwasi. Timu imebadilika, formation imebadilika, timu inapiga watu magoli matatu matatu tena kipindi cha kwanza. Ari yao iko juu sana na wanajiamini sana. Wanajiona wao ile nafasi yao ya kujiona kwamba ni magiant imerudi. Kwa hiyo hii inaweza ikafanya wafanye vizuri.
Lakini tunaenda katika mchezo wa dabi, rekodi ya ligi kuu kama inawabana Simba mbele ya Yanga. Miaka mitatu mfululizo Yanga akiibuka kifua mbele akiwafunga Simba kwenye ligi. Rekodi hii itaendelea ama kesho Jumamosi ndio itakuwa mwisho wa maneno yote?
Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina affect Simba ni psychology, na huyu kocha nimeambiwa na masters ya psychology. Unajua ukiangalia Simba hata ilivyo drop, ime drop kwa sababu mimi nasema wachezaji walitumika kwa muda mrefu sana wa kupumzika. Simba wamefanya vizuri miaka minne kama mabingwa wa nchi, wamefika robo finali, wamecheza kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo wametumika mno. Timu ikitumika sana ina tend kuchoka. Kwa hiyo itakiwa pumzike na tafuta mtaalamu wa kisaikolojia kuambia kwamba wao ni wakubwa. Psychology nyingine ilivurugika kwa key players wawili wa Simba kuondoka. Lakini sio kweli kwamba wachezaji wawili katika lile jopo zima wanaweza wakafanya kikosi kidrop. Hii iliingia mpaka kwa watu wengine wa ndani kabisa wa Simba. Wakaona kama vile kikosi kimekuwa kibovu. Lakini tunashukuru uongozi wa Simba kwa kumleta kocha bingwa wa psychology ambaye amerekebisha akili zao. Sasa hivi Simba haiogopi timu yoyote. Yaani hata ije Real Madrid Simba waogopi. Yaani ile psychology ya kwamba ni klabu bingwa na ni klabu kubwa Afrika imesharudi. Huyu jamaa amewatengeneza vizuri sana. Viongozi wamefanya kazi nzuri sana kumleta huyu kocha. Huyu ndio daktari ambaye anakwenda kuwafunga Yanga.
Sawa, daktari ambaye anakwenda kuwafunga Yanga. Jana ni kama mtandao ulichafuka hivi baada ya Simba, watoto mjini wanasema kama waliamua kupiga mpira kwenye miba kuamsha. Yanga wanahisi kama hizi fujo fujo ni kama kuwatoa katika target yao ya mchezo dhidi ya dabi.
Fujo gani?
Kuhusiana na mkataba kwamba Simba wanasema hawautambui, hawana maelezo ya kutosheleza kuhusiana na mkataba wa udhamini wa ligi kuu wa GSM.
Sisi ya mambo ya viongozi sisi hatujui, tunajua kuwafunga Yanga tu. Yaani sisi tunangojea wachezaji wacheze wafunge Yanga. Hayo mambo ya mkataba sijui nini nini, hiyo ni kazi ya viongozi, wala hatutaki kusikia sisi. Sio nataka mpira tu.
Yanga wanakuja kwenye katika mechi ya Simba wakiwa na Fiston Mayele ambaye mchezo wa mwisho aliwaadhibu. Una wasiwasi ama ukakasi kuhusiana na uwezo wa Mayele kuelekea katika mchezo wa dabi?
Mayele ana goli ngapi?
Ana goli 3.
Kifaru cha Kinyarwanda kina goli ngapi?
Ana goli 4 hivi.
Sasa kwa nini usimzungumzie kifaru cha Kinyarwanda umzungumzie Mayele?
Mayele hii ni dabi yake ya pili, dabi ya kwanza akiwa ameshinda.
Hapana. Mayele anatakiwa ajifunze kwa Meddie Kagere. Sawa, ambaye anacheza kwa mwaka kama sijui wanne au watano kwa mafanikio sasa hivi, mbali ya kucheza Gor Mahia. Yaani ukimchukua Kagere ukiangalia historia yake tangu alivyocheza Gor Mahia mpaka alivyokuja hapa, anaweza kawa ni forward bora kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo Mayele ni mtoto mdogo sana kwa Kagere. Simona ile goli lake alilofunga katikati ya watu kwa kichwa. Ile goli lilifungwa na wachezaji wa Liverpool zamani. Halijawahi kufungwa duniani.
Kwamba ile goli alilofunga dhidi ya Namungo lilifungwa na wachezaji wa Liverpool zamani.
Mmoja wa Liverpool alishawahi kufunga zamani sana. Ile ni mara ya pili naona goli la namna ile. Katikati ya msitu wa watu amenyanyua viatu, anaweka kichwa, anatoka nyuma anakuja mbele.
Bernard Morrison ni kama yuko huru sasa hivi, anafanya kile anachokitaka ndani ya uwanja, mpira unamtii yeye. Anaenda kucheza dabi. Mnaamini ataweza kufanya makubwa kama alifanya katika michezo iliyopita?
Ndio maana nimekwambia yule kocha ni dawa. Sawa sawa. Umemwona Morrison anavyochezeshwa sasa hivi tofauti na alivyokuwa anachezeshwa zamani. Anacheza kama free player, kama anavyocheza Messi. Si ndio? Hata kukaba akabi sana. Anaachiwa, alafu muone balaa atakalotupa.
Yanga katika mechi yao ya mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza walimweka Aucho nje, wakisema kwamba wanaandaa kwa ajili ya mchezo wa dabi, kwa maana Aucho yuko nje. Mnaenda kukutana na daktari wa mpira. Vipi kwa upande wako?
Aucho ni mchezaji wa kawaida sana. Yanga mchezaji mzuri aliyokuwa naye ni mmoja tu au wawili, Feitoto na Yannick Bangala ndio kidogo wazuri, lakini kidogo nao. Lakini mimi namuona Aucho ni mchezaji wa kawaida sana. Hata nani kiungo punda wangu amfikii.
Mzamiru Yassin.
Mzamiru ni mzuri sana kuliko hata huyo Aucho. Sema tu hatutaki kusifia vya kwetu. Hata Feitoto ni mzuri mno. Yaani angetakiwa afadhali hata aimbwe Feitoto, sio Aucho. Aucho anacheza mpira gani? Wa kawaida kabisa.
Kwa lile
Kwanza mzito Aucho. Mzito kweli kweli. Mimi mwepesi kuliko yeye Aucho.
jina la daktari wa mpira ilibidi waliache.
Baba daktari wa mifugo.
Sawa, wanasema ni mchezaji mzuri Yanga, wamesema ni Yannick Bangala pamoja na Faisal. Ukiwachukua wachezaji hawa
Nampenda sana kwanza Feitoto.
ndani ya Simba, unahisi Feitoto akienda ni nani atakaa nje ili yeye aingie kwenye kocha wa Simba?
Kwa sasa hivi hana nafasi.
Aje hivi.
Ni mchezaji mzuri lakini sasa utamtoa nani? Utamtoa nani pale? Mchezaji mzuri lakini kwa pale hata nisamee mdogo wangu Feitoto nampenda lakini kwa pale hana nafasi.
Kanuti.
Tungemchukua tungekuwa na nafasi. Simba kitu kingine. Unajua wale ni wakilishi wa nchi. Usisahau hiyo.
Mnaenda kucheza na mechi ya dabi, lakini Yanga wana golikipa wanamuita Protector Djigui Diarra. Ameruhusu goli moja tu katika ligi. Mna bado mnaamini mtaenda kumchafulia ile gazeti lake ambalo analinga nalo?
Angekuwa mzuri angeitwa kwenye timu yake ya taifa. Yupo?
Hayupo.
Sio goalkeeper mzuri.
Lakini ndani ya Yanga ameonyesha kiwango kizuri.
Ameitwa kwenye timu yake ya taifa.
Hajaitwa kwa sababu kuna mabora zaidi yake.
Manula.
Yuko Tanzania wani.
Salamu alaykum.